فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Suala jingine muulizaji anasema, je, inafaa kusali katika msikiti hali ya kuwa mbele yake kuna kaburi? Jawabu ya wenye ilmu ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza watu kusali penye makaburi, na vile vile amekataza kusali ikiwa unaelekea kaburi. Na katika baadhi ya hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema Mwenyezi Mungu awalani Mayahudi na Manasara, wamefanya makaburi ya manabii zao kuwa ni misikiti. Kwa hivyo akawakataza umma wake kwamba wasifanye kaburi lake kuwa ni msikiti. Kwa hiyo kilichokatazwa ni kusali makaburini au kusali kuelekea kaburi au kufanya misikiti penye makaburi, yani kutafuta pale penye makaburi ndipo ukenda ukajenga msikiti. Hilo kwa kweli ndilo ambalo limekatazwa. Ama ikiwa msikiti umetangulia halafu ikawa pako pahali mbele ya msikiti pakazikwa baadhi ya watu, pakawa pana makaburi mbele ya msikiti na pakawa pana ukuta baina ya makaburi na wanaposali watu, ule ukuta umekuwa ndio kizuizi kilichokuwa kinatenganisha makaburi na wanaposali watu mle msikitini, basi wenye ilmu wanasema hapana neno. La ikiwa msikiti umejengwa baadaye penye makaburi, hilo halifai, kwa sababu ndilo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikataza, kwa sababu zama zilizokuwa kabla ya Uislamu, yani kabla ya ujumbe wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa watu wakiwatukuza watu wema kiasi kwamba wanapokufa basi penye kaburi lao hujenga msikiti, kama ilivyoelezewa katika kile kisa cha wale Ashabul Kahf katika Surat al-Kahf. Kwa hivyo hilo limekatazwa katika sheria ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imekatazwa kufanya misikiti penye makaburi. Kwa hiyo ikiwa watu wameona kaburi la mtu wakamtukuza, wakawa wanajenga msikiti, msikiti huo unakuwa haufai kusalia na unatakiwa uvunjwe ili kuepukana na hayo makatazo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hilo linaweza likawapelekea watu katika ushirikina, kwa sababu wanamtukuza mtu aliyezikwa hapo kiasi kwamba wengine wanaweza kwenda hata wakamuomba haja zao, na hilo bila shaka ni shirki. Lakini kama tulivyosema, ikiwa msikiti ndio umejengwa mwanzo, kisha baadaye ikatokezea baadhi ya watu wakazikwa upande wa kibla wa msikiti, na bila shaka msikiti umejengwa, pana ukuta baina yake na hayo makaburi, basi katika hali hiyo wanasema sala ni sahihi, kwa sababu msikiti haukujengwa yani baada ya makaburi, na vile vile pana ukuta uliokuwa ni kizuizi baina ya wenye kusali na hayo makaburi. Madam pana kizuizi, sala ni sahihi na hapana neno kusali katika msikiti huo. Kwa kweli hiyo ndio kauli ambayo inatolewa fatwa katika maulama wetu, na vile vile hata katika madhahibu nyinginezo kauli hiyo ipo, bali ipo katika fatwa za maulama wa Saudi Arabia. Kwa mfano mufti wao mkuu aliyekuwa kabla hayati al-Allama Abdul Aziz bin Baz, katika fatawa zinazoitwa Fatawa Nur ala Darbi, aliulizwa suala kama hili. Kwa hivyo katika jawabu yake alisema, la tajuzu salatu fil masajid allati fiha alqubur, Haifai kusali katika misikiti ambayo ndani yake mna makaburi. Ama idha kana alqabru kharij almasjidi, ama likiwa kaburi liko nje ya msikiti, an yaminihi au shimalihi, kuliani au kushotoni, au amamahu, au mbele yake, waraa haitin min alamami, lakini ikawa ni nyuma ya ukuta wa msikiti, yani mbele ya msikiti lakini nyuma ya ukuta wa msikiti wa mbele, fala yadhuru dhalika, basi hilo halidhuru kitu. Kwa hivyo hata katika fatwa ya al-Allama Abdul Aziz bin Baz, aliyekuwa mufti mkuu wa Saudi Arabia, amejuzisha jambo hilo. Vile vile katika vile vile wanachuoni wa Saudia katika fatawa Nur ala Darb, vile vile fadilati Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen aliulizwa suala kama hilo kutoka Yemen, kwamba kuna msikiti ambao ndani watu wanasali, lakini mbele ya kibla chake kuna kaburi kwa nje, na kaburi hilo limejengwa baada ya msikiti. Je, inajuzu sala? Ni sahihi ndani yake? Akajibu kwamba salatu fi hadha almasjidi sahiha, sala katika msikiti huu ni sahihi, lianna alqabra kharij almasjid, kwa sababu kaburi hilo liko nje ya msikiti. Walqabru hadithun ba'da an buniya almasjid, na kaburi hilo limekuja baadaye baada ya kushajengwa msikiti. Vile vile mwanachuoni mwingine wa Saudia katika Al-Muntaqa min Fatawa Al-Fawzan, yani zilizochaguliwa miongoni mwa fatwa za Al-Fawzan, ambaye ni fadilati Sheikh Saleh Al-Fawzan. Basi kaulizwa suala kwamba katika kijiji kuna msikiti ambao kuna makaburi yamegandana na kibla cha msikiti, yani yako mbele ya msikiti. Kwa hivyo nini hukumu ya kusali humo? Basi akasema katika jawabu yake, idha kanat alquburu mafsulatan anil masjid, ikiwa makaburi hayo hayapo msikitini, kwa maana yametenganishwa na msikiti, walam yubna almasjidu min ajliha, na hukujengwa msikiti kwa ajili ya hayo makaburi, lakini msikiti umejengwa kwa ajili ya sala, wa inma buniya lisalati fihi, walmaqbara fi makanin munazilin anhu, na makaburi hayo yako katika pahali ambapo hapakuungana na huo msikiti, wala haikukusudiwa na kufasirieni kuyaweka makaburi hapo msikitini, wala haikukusudiwa kujenga huo msikiti penye hayo makaburi, lakini kila moja katika hivyo kimekuja katika pahala pake bila ya kuwa na makusudio ya kufungamanisha, yani makaburi na huo msikiti, na baina yake pana fasil, yani kuna kizuizi, yani kama tulivyosema pia ule ukuta wa msikiti. Fala mani' min as-salati fil masjid, basi hapana ubaya, hapana makatazo ya kusali katika msikiti huo. Lianna hadha almasjid lam yuqam ala qubur, kwa sababu msikiti huu haukujengwa juu ya makaburi. Kwa hivyo hiyo ni fatwa ya Sheikh Saleh Al-Fauzani vile vile, na kama tulivyosema linalokatazwa ni kuelekea kaburi bila kuwa pana kizuizi, au kusali penye makaburi, yani ndani ya makbara yenyewe, au kwenye msikiti ambao umejengwa penye makaburi. Makaburi ndiyo mwanzo, halafu watu kakusudia kujenga msikiti penye makaburi hayo, basi vile vile hayo yanaingia katika makatazo. Lakini kama msikiti umejengwa kabla, baadaye wakaja watu wakazikwa kiblani kwake, na kwa vile pana kizuizi baina ya wenye kusali na hayo makaburi, ukuta wa msikiti ule wa mbele, basi wenye ilmu wanaruhusu, ingawa ikiwa pana khiari, basi watu waepuke kuwazika watu mbele ya kibla cha msikiti, ili kujitoa kabisa katika khilafu na kujitoa kabisa katika mahadharisho ya sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa vile wako baadhi ya wenye elimu wanaoona kwamba hata yakiwa pana ukuta baina yao wenye kusali na hayo makaburi, inakuwa haifai kuyaelekea.
Madamu yapo upande wa kibla. Lakini kama tulivyosema, inatolewa fatwa katika maulama wetu ni kwamba pakiwa pana kizuizi hapana neno, na hiyo vile vile ndiyo fatwa ya maulama mashuhuri wa Saudia wakiwemo mufti aliyotangulia Al-Allama Abdul Aziz bin Baz na wengineo. Wallahu a'lam.